Sasa nimeandikisha statement zimefika kama 4 kwa police station. Kuna MCAs walijaribu kutishia mimi maisha, nilienda nikaregister hiyo statement iko. Kuna wakati hao vijana wa mahiri ambao wanafanya kwa ofisi yao walijaribu kutrail mimi, bado nikapata hiyo information, bado hiyo nilienda nikaweka kwa DCI, bado iko huko. Hata juzi wakati walitishia maisha yangu wakati tulikuwa Masaba, bado hata hiyo nisha report kwa polisi, bado iko huko. Na of course given the position na hii maneno ninaongea saa hii, I'm very alert, very alert kufuatilia kila kitu ambayo inaendelea kuhusu maisha yangu na kwingine. Na niko na information ya kwamba kuna watu walikuwa wamepanga ya kwamba watanifanyia ajali. Wameweka special gari kunifuata, kutrack mimi, alafu ionekane ya kwamba ni ajali nimepata. Niko na information, for instance, hii mkutano ilikuwa hapa Gwitembe, kuna snipers walikuwa wamehired specifically to deal with me, ya kwamba hiyo mkutano ingefanyika wangehakikisha ya kwamba wameni assassinate. Kwa hivyo hiyo yote ni information niko nayo, na hizo information ninapeleka mimi DCI, wao wachukue majukumu, wa investigate haya maneno, alafu ukweli itajulikana. Sifikiri ya kwamba maisha yangu iko hatarini, ni ukweli ya kwamba maisha yangu iko hatarini, na ni kwa sababu nina deal na watu ambao hawajielewi. Kwa sababu wao kitu wanaona, wanafikiria shida yangu ninataka kuwatoa kazi, hawajui ya kwamba kazi ninayofanya ni majukumu ambayo nimepewa kikatiba.